Asante, asante, asante. Kwamba usimame usikae. Kuna makamu mwenyekiti wa CPCT. Hebu ujitambulishe mkono hapo hapo, ujitambulishe na jina. Asante. Kuna katibu wa CPCT. Haleluya. Mpe katibu, makamu mwenyekiti, jitambulishe jina.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Ninawasalimia kwa jina la Yesu. Mungu akubariki. Kwa majina yangu naitwa mchungaji siku ya kwenda Daniel Ernest, napatikana Pea Pea, madhabahu ya huduma ya uzima. Mubarikiwe.
Asante, asante sana. Hasa nimesahau, nilikuwa naangalia mwenyekiti kumbe amefika sasa hivi. Nilijua kwamba hajafika. Basi mama mwenyekiti upite mbele. Mwenyekiti wetu wa Umoja wa Makanisa wa CPCT tunaye mama mpendwa.
Wamama oye!
Mama mlezi. Haleluya, haleluya.
Amina, haleluya. Haleluya. Tusalimiane namna hiyo. Hebu piga kelele kwa Yesu. Amina, amina, amina. Sijasikia. Haleluya. Amina. Wamama oye. Wamama jeshi. Haipingiki. Amina. Kwa majina naitwa Happiness Chachi, ni mchungaji pia. Namshukuru Mungu kuniita nimtumikie nikiwa mwanamke.
Amina.
Lakini pia ni mwenyekiti wa CPCT Ludewa.
Amina.
Niwakaribishe wageni, Mungu awabariki sana kwa kuisukuma Injili, lakini na sisi tuko pamoja, hatujawaacha. Bwana asifiwe. Amina. Mungu awabariki.
Amina. Basi katibu wetu, huyu katibu wetu wa CPCT ajitambulishe, mtumishi wa Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, wana wa Mungu.
Amen.
Mchungaji Lucas Marwa Mkami, namtumikia Mungu kanisa la FGC Dundumwa. Ni Mkurya aliyeokoka na Wakurya nao Mungu amewakumbuka.
Haleluya, haleluya, haleluya. Nilitamani niwatambulishe wote kwa majina moja moja, lakini muda unanizuia. Unanizuia. Basi nitaendelea na wengine. Na wengine ambao nathamini kuwepo kwao, nafurahia kuwepo kwao, naburudika kuwepo kwao. Hawa ni wapi watumishi kutoka Zombo, kutoka kitongoji cha Nyayo. Hebu simama pungie watu. Watu wametoka Zombo huko, Zombo huko. Kama unatoka Zombo basi ndugu zako wamefika hapa. Mnaweza mkasalimiana baada ya mkutano. Na wengine tena nipo watambulisha kwaya ya Nazareti kutoka Dar es Salaam. Karibuni, hebu mwapungie watu mikono wanaelewa. Na kwa nyingine ambayo nafurahia kuwepo kwao na ni kutoka kwa mchungaji Frenki. Mchungaji Frenki na kwaya wako, basi simama pungie watu. Hawa ni daraja ya uzima kutoka kule Lumuma, ni tawi letu. Haleluya, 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 haleluya. Asante sana. Na pia na sita msahau, hata mimi sijajitambulisha, hata jana nilisahau kutambulisha. Mimi hapa ndio simama, naitwa mchungaji Alex Mwinuka. Nafanya kazi pamoja hapa, natumika na mke wangu ninayempenda sana. Atakuja mwenyewe kujitambulisha mahali hapa. Hebu mtoe mke wangu.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina yangu ninaitwa Rachel Mwinuka. Mungu awabariki sana. Pia nimesikia kwamba kuna wenzetu wa RC Roman Catholic. Haleluya. Mungu awabariki sana. Mbinguni hakuna udhehebu.
Mbinguni kuna utakatifu, na sisi ndio maana tumeamua kuvunja ukimya huo, tukasema wao nao wanamhitaji Bwana Yesu. Mungu awabariki sana, asanteni sana.
Asante sana. Wewe ujanja wangu wote kwa hapa. Arama sekete. Asante. Naendelea. Hebu niwatambulishe wazee wangu wa kanisa mahali hapa. Hebu piteni mbele wazee wa mashemasi na wazee wa kanisa. Watambulishe vizuri. Kama kuna jambo. Asante, asante, asante. Asante, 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 asante. Nashukuru. Basi tena sio hao tu, ninao wengi. Sasa wanakuja majirani zangu naozunguka. Inawezekana sitaje kwa jina, lakini majirani wangu wote mnaozunguka, yani Mapilipili, Pea Pea, Gongoni, Batini, Kuwasini, Nzuku, wapi, Mikoroshini, Dodoma umetaja, wapi, Ilonga, Msimba, wote na mpungie mikono mliofika katika mkutano huu, tusalimiane. Haleluya, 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 haleluya. Asante sana. Naona nikabidhi kijiti kwa mwenyekiti wa huduma ya kuwaleta watu kwa Yesu, atawatambulisha watu wa kutoka huko waliotoka Dar es Salaam. Kuna mkubwa mmoja mimi sistahili hata kumtambulisha. Karibu sana mwenyekiti.
Haleluya, haleluya. Tupungiane mkono namna hii. Namna hii, mwambie jirani yako Yesu ni mzuri. Paza sauti hadi shetani aone wivu, Yesu ni mzuri. Ongeza, hajasikia, Yesu ni mzuri. Amen. Basi majina yangu ni Batilida Maundi, ni mwenyekiti wa huduma ya kuwaleta watu kwa Kristo. Haleluya. Nimeongozana na timu baadhi. Sisi kazi yetu ni kumleta mwenye dhambi mmoja kwa Yesu, ampe Yesu nafasi. Yaani hatuna kazi nyingine. Ukitualika kwako, kazi yetu ni kuingia mitaani, kutangaza habari njema na kuwaleta watu kwa Yesu. Lakini pia mimi pia nimetoka kanisa moja na mchungaji Mwinuka. Haleluya. Hapa pia ni nyumbani. Haleluya. Lakini nimeongozana na watumishi wa Mungu, katibu wetu wa makongamano ya kuwaleta watu kwa Yesu, mchungaji Naaman Silingo. Lakini tuko na askofu wetu mchungaji Joel Kibuti. Yaani nitamani, lakini ni muda, natamani tuokoe muda. Haleluya. Natamani ni muinue mtumishi wa Mungu mwinjilisti Upendo Daudi, mwinjilisti Elizabeth, mwinjilisti Mama Tungaraza. Lakini tuna mwinjilisti wetu ambaye ndio MC wetu, ametuongoza vizuri kabisa, Ruru Mchopa.
Haleluya.
Lakini tuna jembe letu Bwana. Haleluya. Katika kutangaza Injili Bwana akatupa, anaitwa Paulo.
Sitasikitika kesho.
Basi kipekee namshukuru Mungu sana kwa kutukaribisha Mchungaji Mwinuka, Mungu akubariki baba. Hakika tumebarikiwa sana. Tumelishwa, tumelala vizuri, tumekula, tumepewa fursa ya kumtangaza Yesu kwa mapana. Tumefurahia. Unajua Injili mkikaribishwa vizuri mnaifanya vizuri. Kwa kweli Mungu akubariki baba. Lakini bila kumsahau, kuna shule moja ulitukaribisha. Inaitwaje?
Kizunguzi.
Kizunguzi. Mungu ambariki yule mwenyekiti wao, namuona yule kule.
Amen.
Wa shule. Mungu akubariki baba. Walitukaribisha tukaenda pale shuleni, lakini tukaonana na vijana. Sina lugha nzuri, tunaendelea kumtukuza Yesu. Asante.
Amen.
Haleluya, haleluya. Nimemsahau mtu mmoja muhimu sana, atanisamehe. Naomba unisamehe hata kabla sijakutaja, maana ni makosa makubwa sana.
Watoto.
Tunaye mwenyekiti wa kitongoji cha Mapilipili mahali hapa, basi asogee mbele hapa tupungie mkono. Hebu sogee mbele, maana anawakilisha serikali yetu mahali hapa. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Chapie Yesu makofi na vigelegele.
Sitalia tena, sitasikitika, kesho yangu inakuja, kesho ya matumaini, kesho iliyo na
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Jamani, Bwana ametupa vipawa vingi. Amen. Mhubiri wetu wa leo ana wimbo. Anaimba kwanza kidogo alafu anatuhubiria neno. Piga makofi kwa Yesu. Haleluya, haleluya. Karibu mtumishi wa Mungu Naaman Salingo. Anapokuja hapa mbele ungemchapia Yesu makofi. Haleluya, tukuzwe yeye.
Kesho inenayo mema.
Asante, asante, asante. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nisikie amina yako. Haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Asante, ziache tu zote hapo, tumia. Bwana asifiwe. Hebu kama na amani punga mkono wako juu namna hii. Haleluya. Cha kwanza ni furahi sana na nishukuru sana umoja huu wa mahali hapa. Haleluya. Shukuru sana umoja huu wa mahali hapa. Mungu awape neema ya kukaa hivyo. Shetani leo anachosubutu ni kupiga umoja ili kulitawanya nini? Kanisa. Lakini ni maombi yetu. Mimi kama katibu wa makongamano, Mungu awabariki sana kwa kuendeleza umoja huu. Bwana asifiwe. Tuwashukuru sana kwa kutupokea. Maana nikiendelea hapa sijui kama nitaweza kuongea tena. Tuwashukuru sana kwa kutupokea. Mungu awabariki na awazidishe. Tumekula, tumelala, tumevaa, lakini tumehubiri injili tutakavyo. Mungu awabariki sana. Tutakapoenda pia tutasimulia upendo wenu. Haleluya. Na washirika kwa kutupa ushirikiano, Mungu awabariki, sema amen. Na ninaomba basi tubaki hivyo hivyo mpaka tunamaliza mkutano, sema amina, kwa sababu tunatamani tumalize pamoja. Hebu mtumishi wa Mungu. Haleluya, haleluya. Nenda pale basi, nenda pale. Nenda pale kwenye kazi yako. Sema amen. Ninaomba tumalize pamoja. Mimi ni mchungaji na ni mtu ambaye ninapenda kukomboa wakati.
Wakati.
Sema amen.
Amen.
Na yaheshimu maandiko yanasema enendeni mkiukomboa nini?
Wakati.
Wakati. Kwa sababu nyakati hizi ni nyakati za nini?
Za uovu.
Za uovu. Lazima tuende tukiukomboa wakati. Kuna wake za watu hapa wasije wakarudi nyumbani kule wakasema ulikuwa wapi? Nilikuwa mkutanoni. Alafu akapigwa. Sema amen. Sema amina. Wangapi wanayo amani? Hebu shika kitambaa chako, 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 shika kitambaa, shika kitambaa, shika kitambaa. Acha tu nitatumia zote. Shika kitambaa, shika kitambaa. Una jani, shika jani lako. Una nini? Leo ni siku ya mwisho wewe. Lazima tumkimbize shetani. Una jani, shika jani lako. Una kitambaa, shika kitambaa chako. Unaweza kusogea hapa, sogea hapa mbele. Leo ni siku ya mwisho, lazima tutimue kivumbi na kijasho. Tumwambie shetani hautaweza. Hey! Tulia, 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 tulia. Tulia, sogea hapa, nimesema sogea hapa, sogea hapa. Sogea hapa tucheze pamoja. Halafu unaweka kaduara unazunguka hivi ili ya kwamba kila mmoja apate nafasi ya kucheza. Weka mziki, twende kazi. Twende, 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 twende. Anza, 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 anza. Twende. Weka sauti. Twende. Ningepata wapi jeuri kama sio Yesu? Ningepata wapi jeuri kama sio Yesu?
Walishatoa kafara zao, mimi nife kwa ajali.
Ningepata wapi jeuri kama sio Yesu?
Walishaenda kuloga mimi nisifanikiwe.
Pata wapi jeuri kama sio Yesu?
Mchungaji, kama unaweza kucheza sogea huku mbele.
Ningepata wapi jeuri kama Ningepata wapi jeuri kama sio Yesu?
Kama siyo Yesu we, ningepata wapi jeuri kama siyo Yesu we?
Ningepata wapi jeuri kama sio Yesu?
Aya, kamata, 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 kamata wewe, kamata.
Ndugu walishanikataa,
Vipi wewe unakuwa? Sikiliza, simama hapo hapo ulipo. Fungua maandiko katika kitabu kile cha Isaya 30. Nimesema simama hapo, simama hapo hapo, siondoke. Fungua maandiko kwenye kitabu kile cha Isaya 35 ule mstari wa 8 hadi wa 10. Fungua maandiko hapo, simama hapo hapo. Maandiko yanasema, na hapo patakuwa na njia kuu, nayo njia itaitwa njia ya utakatifu, wasio safi hawatapita juu yake, bali itakuwa kwa ajili ya watu wasafirio, wajapokuwa wajinga watapotea. Maandiko yanasema hapo hapatakuwa na simba wala mnyama mkali hatapanda juu yake. Wataonekana hapo, bali waliokombolewa watakwenda kwa njia hiyo. Na hao wanasema, maandiko yanasema na hao waliokombolewa na Bwana watarudi, watafika Sayuni wakiimba, na furaha ya milele itakuwa juu ya vichwa vyao. Na maandiko yanasema nao watapata kicheko, furaha, huzuni na kuugua zitakimbia. Hebu sema huzuni na kuugua zitakimbia. Shika Biblia, sema huzuni na kuugua zitakimbia. Sema tena huzuni na kuugua zitakimbia. Hebu weka kidogo hapo, weka kidogo hapo.
Ndugu walishanikataa, kweli marafiki walishanikataa,
Hey, asingekuwa Yesu hey,
kuniokoa mimi.
Kamata, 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 kamata. Sikiliza nikwambie, tumekuja hapa kuhubiri habari njema za mwanaume Yesu. Huyu Yesu kimpata, yeye anasema ya kwamba ataondoa huzuni zetu, ataondoa mateso yetu. Na leo amekuja ili aondoe huzuni yako, aondoe mateso yako. Na ndio maana tuko hapa ili tumshangilie Yesu anaondoa huzuni zetu, anaondoa mateso yetu. Kamata, twende hapo baba, twende, twende.
Ndugu walishanikataa, kweli marafiki walishanikataa,
Asingekuwa Yesu hey,
kuniokoa mimi.
Kamata, kamata, kamata wewe, kamata, kamata, nimesema. Sikiliza nikwambie, huyu Yesu anasema ya kwamba huzuni na mateso zitaondoka. Tumemleta Yesu ambaye anaondoa huzuni, anaondoa mateso, anaondoa baraa, anaondoa. Yesu. Ukimpata Yesu anaondoa huzuni. Achia, achia, achia baba, tutagombana, achia.
Asingekuwa Yesu kunifia msalabani, asingekuwa Yesu
Ai, kuyaponya maisha yangu. Kamata, kamata, kamata. Unisikilize mimi, yani unisikilize mimi. Sema amina. Mwambie jirani yako amina. Mwambie jirani yako amina. Mwambie jirani yako amina. Mwambie tena amina. Nimesema amina. Sikiliza, sikiliza nikwambie, leo ni leo, asemaye kesho huyo ni mchiza. Sikiliza nikwambie, leo ni siku ya mwisho, hatutarudi tena wakati hapa, labda wakati mwingine, lakini acha tuambie wachawi hawatatuweza. Acha tuambie wachawi leo tunamalizana nao. Acha tuambie wachawi leo hawataweza kuondoka na maisha yetu. Yesu kama aliweza kutuokoa, anasema ya kwamba huzuni na kuugua zitaondoka.
Ningepona magonjwa kweli nisingeweza kufanikiwa, hai mwenzenu singeweza
kufunga ndoa. Kamata, kamata.
jamani mwenzenu
Sikiliza, Yesu anasema huzuni na kuugua zitakimbia. Kuna watu leo wanaishi na huzuni, kuna watu leo wanaishi na mateso. Tumekuletea Yesu ambaye anaweza kufuta hayo mateso. Tumekuletea Yesu ambaye anaweza kuondoa huzuni. Kuna watu wakitembea hivi wanatembea ni wazuri, lakini ukiangalia sura yake kama kabibi fulani, kama kababu fulani, kumbe huzuni zimejaa, kumbe mateso yamejaa. Lakini leo tumemleta Yesu ambaye anaondoa huzuni yako, ambaye anaondoa mateso yako, si mwingine ni mwanaume Yesu. Ayayayaya, Ni mwanaume Yesu, tumemleta Yesu. Sikiliza nikwambie, ndio maana wengine ukiona unaona kana kwamba tumechanganyikiwa. Maandiko yanasema wajapokuwa wajinga hawatapotea. Ai, acha tuonekane wajinga hapa, lakini maandiko yanasema hatutapotea. Achilia, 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 achilia.
Ningepata wapi
Jeuri kama siyo Yesu?
Ningepata wapi jeuri kama sio Yesu?
Ningepata wapi jeuri kama siyo Yesu?
Ningepata wapi jeuri kama sio Yesu?
Ningepata wapi jeuri kama siyo Yesu?
Ningepata wapi jeuri kama sio Yesu?
Kamata. Haleluya, haleluya, haleluya. Watu wa mahali hapa sijui panaitwaje, sijui Lumuma, sijui Mapilipili, sijui wapi, sijui wapi, hivyo hivyo, sijui walikuwa wanakula mapilipili sana, sijui walikuwa wanafanyaje. Sikiliza nikwambie, haijalishi una matatizo yako, haijalishi una shida zako. Sikiliza nikwambie, Yesu anasema huzuni na kuugua zitakimbia. Mwambie jirani yako, mwambie jirani yako, huzuni na kuugua huyu Yesu anazikimbiza. Sema huzuni, mwambie tena, huzuni na kuugua zitatoweka, zitakimbia.
Singepona magonjwa kweli nisingeweza kufanikiwa.
Mwenzenu singeweza kufunga ndoa.
Jamani mwenzenu singeweza biashara.
Kamata, kamata. Ai, sikiliza nikwambie, na ndio maana tukijenga kwenye mambo kama haya tunaonekana kama hatuna akili. Ni kweli hatuna akili kwa sababu Yesu ameondoa huzuni zetu, na ndio maana hatuna akili kwa sababu Yesu ameondoa kuugua kwetu. Sikiliza nikwambie, dunia hii ukitaka uwe na mateso dunia hii, shetani akikutesa, akikukamata, akikubananisha, unaona kuna kadada hapa mapilipili kanasema, yani mimi hapa mapilipili hakuna mwingine, mimi ndiyo mimi, mimi ndiyo mimi. Kanapita kanapita kanasema, yani mimi ndiyo mimi. Sikiliza nikwambie, bila Yesu una jeuri, bila Yesu una jeuri, bila Yesu una jeuri, bila Yesu una jeuri. Sikiliza, sikiliza nikwambie, kuna vidada vingi vipo, visiketi vyao vijaokoka, visiketi humu havijaokoka. Wakienda kwa Majuma kimedondoka, wakienda kwa nani kimeanguka, wakienda kwa nani kimeanguka. Sikiliza nikwambie, nimekuletea dawa ya kwamba huyu Yesu anaweza kaondoa huzuni zako, kwa sababu hao wanaoangushia sketi, mwisho wa siku watakuachia magonjwa, watakuachia kaswende, watakuachia ukimwi, watakuachia magonjwa mbalimbali, utabaki na huzuni, utabaki na kuugua. Nimemleta Yesu, tumemleta Yesu ambaye anasema ya kwamba atamaliza huzuni zako.
Haleluya, haleluya
Dondosha mzazi.
Kama sio Yesu. Walisharoga biashara yangu iharibike. Ningepata wapi jeuri kama sio Yesu? Ayo walisharoga mimi nifukuzwe kazi. Ningepata wapi jeuri kama sio Yesu?
Kamata, kamata. Sikiliza nikwambie, wakina kaka kama mimi wapo hapa, vina vijana kama mimi wapo hapa. Leo wanaona kana kwamba kuokoka ni ujinga. Sikiliza nikwambie ndugu yangu, kuokoka si ujinga.
sana,
Kuokoka ni
ni fahari.
ufahari, si ujinga.
Amina kabisa, ehe, kabisa, yes, amina, haleluya,
Kuna vijana kama sisi tumeokoka, halafu Yesu ni Bwana, akili kumutwe, halafu mshiko kumufua uno, halafu Yesu uno kumoyo uno denaka be Yesu huku. Yani ninasema akili kichwani, Yesu moyoni, na mshiko wapi? Mfukoni.
mfukoni.
Hata tunapotembea hivi hatuonekani kana kwamba tuna shida, tunaonekana kana kwamba ni matajiri. Hata kama nyumbani sina hata mia, ni kwa sababu Yesu ameondoa huzuni, Yesu ameondoa mateso, tunatembea na ujasiri.
Amina, amina,
Sema amen, sema amen, sema amen, sema fire, sema fire, sema fire, sema fire.
amina, amina, amen, amen. Fire, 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 fire.
Achia, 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 achia.
Ningepata wapi jeuri kama sio Yesu? Hao walishaenda kuroga mimi nisipate Pata wapi jeuri kama sio
Ay, Kamata, kamata. Haleluya, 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 haleluya.
Amina.
Kwa hiyo nimemleta Yesu ambaye anaondoa huzuni zako, huzuni na mateso.
Amina.
Maandiko anasema, Yesu anasema ataondoa. Kuna watu wanatembea wana huzuni, kuna watu wanatembea na mateso, lakini tumemleta Yesu ambaye anaweza kaondoa huzuni zako. Pengine umelia muda mrefu, pengine umeteseka muda mrefu, pengine umepita kwenye shida muda mrefu. Sasa naombeni sasa, hebu gawanyikeni hivi, mniachie nafasi hapa. Pengine mmeteseka muda mrefu, pengine mmelia muda mrefu, pengine mmeteseka, mateso yenu yamekuwa hayawezi. Pengine wakati mwingine mtu amepita anaona kana kwamba hii ni teso langu, mwingine anapitaga anasema hii ni shida yangu, hii ni tatizo langu, ameona kana kwamba haiwezekani.
Kabisa.
Sikiliza nikwambie, yupo mwanaume mmoja, yupo Yesu mmoja, anasema kwake yanawezekana, yasiyowezekana kwa wanadamu, kwake Yesu anawezekana. Sikiliza, kuna watu walipitia kwenye mateso mengi, kuna watu walipitia kwenye madhabahu nyingi, lakini Yesu leo amewaheshimisha. Acha nikwambie, hata wewe unayepitia kwenye huzuni, tumemleta Yesu ambaye anaweza kuondoa huzuni yako. Tumemleta Yesu ambaye anaweza kuondoa taabu zako. Tumemleta Yesu ambaye anaweza kuondoa shida yako. Sikiliza nikwambie, usione kana kwamba sisi tunahubiri hapa hatuna akili. Tunazo akili, lakini tumemjua huyu mwanaume. Alikutana na sisi wapi? Alifuta huzuni zetu, aliondoa mateso yetu. Ai, riama shekeri babo. Na ndio maana tunajua, na ndio maana ninaposema huyu Yesu atafuta huzuni zako, amini ya kwamba yupo mwanaume mmoja anayeweza kufuta huzuni yako, anayeweza kufuta mateso yako, Yesu Kristo wa Nazareti.
Amen.
Sema amen.
Amina.
Oh my God, oh my God, tulia hivyo hivyo ulivyo. Sikiliza nikwambie, kuna watu waliitwa matatizo, kuna watu waliitwa manusura, kuna watu waliitwa mateso, lakini Yesu leo kawaheshimisha, kawaheshimisha. Walidharauliwa kwenye maisha yao, walidharauliwa kwenye familia zao, waliteswa kwenye familia zao. Inawezekana huko hapa uliteswa, umedharauliwa kwenye familia yako, watu wamekuacha, ndugu wamekutupa. Sikiliza nikwambie, Yesu amenituma leo nikwambie ya kwamba amekuja mahali hapa Mapilipili ili ya kwamba futa na huzuni za watu wa mahali hapa Mapilipili. Amekuja hapa Mapilipili aondoe mateso ya watu wa mahali hapa Mapilipili. Sikiliza nikwambie, yuko mmoja tu, huyo ndio mwamini ambaye ni Yesu Kristo. Kuna wengine sisi ambao tulikuwepo, sikiliza nikwambie, familia zilitukatia tamaa, ndugu walikukatia tamaa. Tulikuwa tukipita hivi kwenye familia tumeanguka, tulikuwa tukipita hivi kwenye familia tufai, lakini Yesu kaondoa huzuni, Yesu kaondoa mateso, Yesu kafuta huzuni.
Ametusaidia. Amen. Amina. Kabisa.
Leo tukipita kwenye familia, ndio watu tunaotegemewa, ndio watu tunaopewa heshima, lakini tulidharauliwa.
Ndio. Amina. Amen.
Haleluya. Sijui naongea na mtu mmoja mahali hapa, sijui naongea na mtu mmoja mahali hapa Mapilipili.
Amina. Amina, amina, amina.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Nimemleta Yesu. Wacha nimesema, nimekwambia tumemleta Yesu ambaye anaondoa huzuni, huzuni zako baba, huzuni zako mama, kile ambacho umepitia umeona kwa muda mrefu kimekukatisha tamaa. Huyu Yesu anaweza kuondoa huzuni. Sema amen.
Amina.
Walikuwepo watu walikuwa wakipita, wanapita namna hii, manake tayari walikuwa hawana tumaini, walikuwa hawana tumaini ya kwamba itakuwaje, itakuwaje kesho. Ilikuwa wakiuona mwaka mpya ni kama wameona miaka kama kadhaa. Mwaka mpya ukifika, anajiuliza, hivi nitavuka kweli? Nitaiona tarehe 1 ya mwezi fulani ya mwaka fulani nitaona? Manake kwake ilikuwa ni matatizo manusura, matatizo manusura, akipita matatizo manusura, matatizo manusura. Najiuliza kwa nini? Ni kwa sababu tayari kuna watu waliweka vikao kwao, kuna wachawi waliweka kigoda. Tunaposema kigoda, sisi watu wa Iringa tunajua, manake tayari wachawi wameweka kiti, manake ukipita wewe ni kiti cha wachawi. Sikiliza nikwambie, wachawi wamekukalia, manake unachokifanya hakiendelee, unafanya hakiendelee, unafanya hakisongi. Sikiliza, Yesu anasema amekuja kuondoa huzuni zetu na mateso yetu, kuugua kwetu.
Amen. Amen.
Inawezekana wachawi wametukamata muda mrefu, lakini leo bye bye, leo bye bye, leo tunaagana nao.
Ndio. Amina. Amina.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen. Amen. Amina.
Sikiliza, mimi hapo naye naona ninapohubiri, ninahubiri, naomba nitoe ushuhuda huu kwa sababu ili ya kwamba watu wasione kana kwamba tunaigiza kwa Yesu. Hatuigizi, tunachokifanya tunafanya halisia, tunafanya kinachotoka ndani.
Kabisa. Amina.
Hatujaja kuigiza hapa. Tunayemhubiri ni halisi, tunayemhubiri ni real, yani ni halisi, ambaye anaweza, anaweza kweli, ambaye anaponya, anaponya kweli.
Kweli.
Haleluya.
Amen.
Unaituona hapa tulikuwa tukipita, nikipita manusura matatizo, manusura matatizo. Mama akipita anasema amepita nani? Amepita matatizo wangu. Amepita nani? Amepita manusura. Why? Ni kwa sababu wakati nimezaliwa nikiwa na umri wa miaka fulani, wale unajua, unaona jana walituma uchawi wa nyuki, si ndio?
Ndiyo.
Walituma nyuki zile, uchawi ule wa nyuki. Sasa mimi niling'atwa nyuki mzinga mzima, niling'atwa nyuki mzinga Wakati nimeng'atwa nyuki mzinga mzima, watu wakasema ndio kuisha habari, kuisha habari yake.
Mzima yake.
Sikiliza nikwambie, nimekaa siku 7, nimekaa hospitali siku 7, sili siongei, lakini mashine tu zinaonyesha kwamba huyu kijana ni mzima, ni mzima, mashine tu.
Uhai upo.
Kumbe yuko mwanaume mmoja ameshika kauhai kangu pale, ameshika kapumzi kangu pale.
Amina. Amina.
Jesus, Jesus, Jesus. Siku ya 7 ninazinduka, naimba wimbo wa Kirugu, nasema oh, kangazeke mbele ngwa, kangazeke mbele. Yaani sijajua hapo kawimba, ninazinduka ninaimba wimbo kwa Kiswahili, sijui na maana gani, lakini niliimba hivyo. Haleluya.
Amen.
Sikiliza nikwambie, nilipotoka pale hospitalini ninarudi nyumbani, ninatapika nyuki, ninaharisha nyuki, natapika nyuki, naharisha nyuki. Inzi tu akinisogelea nakimbia, nakimbia. Why? Ni kwa sababu nafikiri ni nyuki. Sikiliza nikwambie, ndipo jina la matatizo likazaliwa hapo. Ndipo jina la manusura likazaliwa hapo, ya kwamba alinusurika na nini?
Na nyuki.
Na nyuki. Alinusurika na mauti ya nini?
Ya nyuki.
Ya nyuki. Ndipo jina alikuitwa tena jina langu Naiman, akawa anaitwa Manusura. Haleluya.
Amina.
Manusura akazaliwa, akawa anaitwa Manusura. Hapa anaitwa Manusura, anatembea sasa na jina la nini? La Manusura. Nikitembea kidogo, bwana wewe Manusura, toka, unaenda wapi? Toka huko. Na kweli naenda, nisiwa nimelipokea ni jina langu. Ni kweli nimenusurika. Uongo kweli? Si ni kweli?
Kweli, ni kweli.
Tayari ni Manusura. Nilipoanza shule darasa la kwanza, la pili, la tatu, nilipofika darasa la tano nikawa hapa zimo zimo kidogo, nikawa naongoza la wa pili, wa tatu, wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa kwanza. Wakasema aka jamaa aka katatoboa. Wakaanza kuniroga, wakaanza kunipiga. Nikienda shuleni ninaumwa, nikirudi nyumbani mzima. Halafu matatizo yakaibuka hapo. Wazazi wangu walikuwa na gari nzuri, kuna gari fulani jana nilipaki pale. Sikiliza, baba yangu alikuwa na gari. Matatizo alipoanza, baba akauza gari kwa ajili ya mtu anaitwa nini? Matatizo, anaitwa Manusura. Baba yangu alikuwa na duka nzuri na mabucha mazuri na majumba, akauza kwa ajili ya mtu anaitwa nini? Mwisho wa siku baba akawa na vitu vingi, akauza ng'ombe alizokuwa nazo kwa ajili ya mtu anaitwa nini?
Manusura.
Oh my Lord, my God. Sikiliza nikwambie, siku moja mzazi wangu babangu akakata tamaa, akasema sitaweza kumhudumia tena mimi mtu anaitwa huyu mtoto sitaweza kumhudumia tena. Mama yangu akasema mimi nitakufa na mtoto wangu, hata kama amemkatia tamaa nitamkufa na mtoto wangu. Mama yangu akafunga safari akaenda kule Sumbawanga, wanaitwa kule Kusumba na Kuanga.
Amina.
Tumeenda tukaenda kwa waganga na waganga, tumeenda kuanga na kuanga, tumeenda waganga wakatuambia msile vitu vyenye miguu minne. Huyu ni mtu ana allergy, akila vyenye vitu vinne anafanyaje? Anazulika. Sikiliza nikwambie, nikarudi nyumbani sili vitu vyenye miguu minne. Wenzangu akichinja kuku na wenzangu akichinja ng'ombe, mimi yangu mayai, sili kuku mayai, wananichimbia mayai, wananichukulia mayai, wananikangia. Wenzangu wanajilumbwasa pale, wamenikataza mpaka kiti moto. Ai, wakasema huyu hatakiwi kula. Kiti moto, ai, ilivyokuwa tamu. Sikiliza nikwambie, akasema hatakiwi kula, akileta kiti moto mimi naambulia tu ile harufu, lakini wanamwambia mayai. Mwisho wa siku nikasema nimechoka kula mayai.
Nimechoka kula mayai. Wakasema sasa wewe matatizo na matatizo yako, usituletee matatizo. Ukila hii watu wanasema usile kwa sababu ya matatizo yako. Ndugu zangu akaanza kunichukia, kaka yangu akaanza kunichukia. Alipokuwa ananichukia, ndugu zangu akanichukia. Alikuwa akinipiga, ukimpiga matatizo oyo. Ukimpiga matatizo unataka matatizo, yaani ukimgusa matatizo unataka matatizo. Sikiliza nikwambie, siku moja uchawi ulifika pabaya, waliniloga. Ilikuwa kama mahali kama hivi hapa, mmewasha generator, matatizo akiingia tu amekaa hivi, generator limezima.
Dondosha.
Watawasha jenereta na kuwasha haliwaki, matatizo kaingia. Sikiliza nikwambie, ndio maana sinaga huruma na wachawi mimi.
Dondosha mzazi.
Na ndio maana sikiliza, nikifika mahali mimi sinaga huruma nao. Ndio maana walikuja kujaribu na wamekuja kujaribu, tumelala kule wakafikiria wanatuweza. Sikiliza nikwambie, tumeshawagundua na tumejua ila zao hawataweza. Wakikaa hivi, tulikuwa tumekaa matatizo, jenereta linafanyaje? Limezima. Watawasha, watasema ni plagi. Hamna cha plagi, ninajijua matatizo kaingia. Hamna cha plagi hapo, ni matatizo. Sikiliza nikwambie, na ndio maana Yesu waliposema watumishi wa Mungu, tunaenda Mapilipili, tunaenda Ludewa, nikamwambia Mungu, nikasema nini? Mungu akasema, kawaambia watu hao huzuni na kuugua nitaziondoa kwao. Haleluya, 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 haleluya. Matatizo. Ndipo hapo sasa jenereta likiwaka, nikiondoka, nimekaa hapo. Sikiliza, ni sasa ninajijua na najua kwamba hili ni tatizo langu. Sasa natafuta kanjia kakutoka, natafuta kanjia kakutoka taratibu wasinione. Nikichomoka tu wakiwa imewaka, mimi naondoka. Matatizo yalinisonga. Siku moja ndugu zangu wakasema, sasa wewe shule basi hautaenda shule, utakaa hapa nyumbani kwa sababu ya matatizo yako. Nikakaa nyumbani, nimechunga mbuzi, nimechunga ng'ombe. Baba akasema sasa hilo itakuwa ni kuchunga. Nikasema na mimi kuchunga nilikataa, sitaki. Nimechoka kuchunga ng'ombe, sitaki kuchunga ng'ombe. Siku moja nikasema ninatoroka. Nikatoroka nyumbani kuja Dar es Salaam, kwenda pale Dar es Salaam nikatoroka nyumbani. Baba yangu walivyotoroka akaja kunitafuta, akasema huyu matatizo hivi ameenda wapi? Asije kawapelekea watu matatizo, tunamjua matatizo wetu. Wakaenda kunitafuta, walivyoenda kunitafuta nikajificha ficha. Bahati nzuri nikachomoka kwenda Dar es Salaam. Kumbe sijajua wakati natoroka, kumbe Mungu alisema nilikuwa na wewe. Wakati ninaenda Dar es Salaam, kumbe Mungu alisema nilikuwa na wewe. Mungu akaenda, nilipofika Dar es Salaam nikaenda nikakutana na mwanaume mmoja ambaye anaitwa Yesu. Habari njema zinahubiriwa kama hivi. Nilivyoingia nikaokoka, kumbe Yesu alikuwa na mpango na mimi.
Amen.
Nilipookoka matatizo yakaondoka. Sikiliza nikwambie, wachungaji kama hivyo wakasema, nilisema jamani, mimi nilikuwa naitwa matatizo manusura, akasema, nikwambia mimi sili vyenye miguu mingapi?
Amina, amina, amina.
Minne, hata kitimoto sili.
4.
Wakasema kuanzia leo wewe utaikula chochote mbele yako ni halali yako. Nikasema kweli? Wakasema kweli. Nikasema leo leo naenda kununua kitimoto. Nikaondoka nikaenda kula kitimoto. Kweli natwanga tone la kwanza naona mbona kitamu kimeenda. Cha pili mbona kitamu kimeenda. Cha tatu, cha nne, cha 10, cha 12, cha 30, cha 40. Ai, kumbe kweli kumbe nimepona. Haleluya. Ndipo hapo sasa Yesu akabadilisha jina langu, nikaendelea kumtumikia, kumtumikia na kumtumikia. Sikiliza nikwambie, mimi ni mtoto wa mwisho kwa wanaume nyumbani, ni mtoto wa mwisho wa kiume kwa baba na mama, ni mimi ni wa mwisho. Ndugu zangu walikuwa wamenitenga kwa sababu ya matatizo, lakini nilipokuja kukutana na Yesu, sikiliza, Yesu akabadilisha jina langu, nikaendelea kumtumikia. Leo si tu matatizo, naitwa mtumishi wa Mungu, naitwa mchungaji, naitwa majina mengi. Wengine wamenibambikiza, wananiita sijui jembe, sijui wananiita kile kifaru sijui kinalemaga mabarabara kinaitwa nini? Yani hicho sasa sitaki ile bulldozer, sitaki. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe.
Wananiita majina mengi, lakini sio mimi, ni huyu Yesu. Katika familia yangu nilikuwa nimedharaulika, lakini leo nikienda, mimi nilikuwa sababu ya baba yangu aliyekataa, baba yangu ameokoka kwa ajili ya mimi, mtoto wa mwisho ambaye nilikuwa naitwa na kifukuza. Leo baba yangu mzazi kaokoka, nimemwongoza sala ya toba. Mimi kijana niliyedharaulika wa mwisho aliyekuwa amenikataa, mimi hapa. Na juzi alikuwa ameumwa, ananipigia mchungaji niombee, alilazwa hospitali. Nikasema naamini baba, akasema naamini. Nikasema fumba macho tuombe, sema Bwana Yesu, Bwana Yesu, nakuja mbele, nakuja mbele, nakataa mauti, nakataa mauti. Hivi amepona, yuko nyumbani, ameruhusiwa. Wakati nakuja hapa kwenye mkutano, ameruhusiwa, yuko nyumbani. Mama yangu na yeye ameokoka. Ameokoka kwa sababu gani? Ya matatizo ambayo walikuwa wamemkatia tamaa, lakini leo ya matatizo ameleta wokovu nyumbani. Sikiliza nikwambie, sikiliza nikwambie, katika familia nilikuwa nimedharaulika, lakini leo tukikaa kwenye familia wanasema mchungaji, tufungulie kwa maombi baba, tufungulie kwa maombi baba. Kuanzia wa kwanza, kuanzia ndugu yangu wa kwanza mpaka wa mwisho wanasema baba mchungaji, tufungulie kwa maombi. Na mimi nasimama nasema tufumbe macho tuombe.
Amina. Amina.
Wakifumba macho nasema Baba, kwa jina la Yesu nafungua kikao hiki, amina, tuendelee. Wanasema baba, tufundishe neno, karibu tufundishe neno kidogo. Nafundisha neno, nikishawafundisha neno tayari nawaambia Yesu anataka 1 2 3.
Amina.
Kuanzia hapo familia yangu inaniheshimu mpaka kesho. Nikisema jambo mimi kama mchungaji kwenye familia yangu, kaka yangu analiheshimu. Lakini zamani akasema kwenda zako matatizo wewe.
Anza mwanzo.
Sikiliza nikwambie, Yesu akaondoa huzuni zetu, Yesu akaondoa mateso yetu. Leo tunaheshimika. Acha nikwambie, nimemleta Yesu Kristo ambaye anaondoa huzuni yako. Nimemleta Yesu Kristo ambaye anaondoa mateso yako. Inawezekana na wewe ulikataliwa, ulidharauliwa, lakini huyu Yesu, huyu Yesu, huyu Yesu, huyu Yesu, huyu Yesu tunayemhubiri, sikiliza, anaweza kumtoa mtu akamweka mahali salama. Sikiliza nikwambie, sisi ambao tunaongelea tunasema hapa achana na hilo, lakini walipigaga hii miguu yetu hii. Nimetembelea mimi ile inaitwa nini ile baskeli ya kutembelea ile pale walipiga miguu, nilitembelea ile baskeli, natembelea ile baskeli, wameweka kulia na kushoto kwa nashtua miguu yangu. Na ndio maana leo nikifika kwenye kucheza sinaga mchezo, mimi sinaga mzana Yesu wangu, ninajua alikonitoa. Na ndio maana ukiwa hapa ukimpata Yesu umepata vyote. Hebu simama kwa miguu yako, simama kwa miguu yako, simama kwa miguu yako. Tulitangaza watu ya kwamba tunatamani tuombe na watu leo, na tulitangaza kwamba tunatamani watu warejeshe bahasha zao. Nataka tuanze kuomba na watu wenye bahasha ambao wanarudisha bahasha zao. Hebu sogea hapa na bahasha yako. Kama ulichukua bahasha, sogea hapa na bahasha yako, sogea hapa na bahasha yako. Leo ni siku ya mwisho, tunatamani tuombe na watu ya kwamba Mungu awatetee na kuwapigania. Sogea hapa na bahasha yako. Sogea hapa na bahasha yako, chukua bahasha yako, chukua bahasha yako, chukua bahasha yako, shika bahasha yako, shika bahasha yako. Kama umeleta bahasha, chukua bahasha yako, sogea hapa, sogea hapa, sogea hapa. Kama una bahasha, njoo chukue bahasha hapa, kimbia haraka, kimbia haraka. Kama una bahasha, kama una bahasha, kimbia haraka, leta bahasha yako hapa, kwa sababu Yesu hawezi kuondoa huzuni yako na kuugua kwako usipomtolea. Maandiko yanasema hivi, atoaye haba, yani utoae kwa mkono mlegevu utafanyeje? Utoae kwa mkono mlegevu, kitoa kwa mkono mlegevu. Unapotoa, Mungu anataka utoe kweli. Unapoamini, maombi haiwezi. Injili ni bure, lakini inapelekwa kwa nini? Kwa gharama. Sema amen. Kwa hiyo kama una bahasha, njoo chukua bahasha, njoo chukua bahasha, njoo chukua bahasha, njoo chukua bahasha ili tuombe na wewe mwenye bahasha kwanza. Tuombe na wewe mwenye bahasha kwanza. Tuombe na wewe mwenye bahasha kwanza. Njoo chukue bahasha, fanya haraka. Kama una bahasha, njoo chukua bahasha, njoo chukua bahasha. Kimbia uchukue bahasha yako, kimbia uchukue bahasha yako. Nipatie hapa zingine, nipatie hapa zingine, nipatie hapa zingine. Asante mtumishi wa Mungu. Nipatie hapa zingine bahasha, niletee hapa zingine. Kama una bahasha kimbia hapa, kimbia hapa, kimbia hapa. Kama una bahasha, ninazo hapa bahasha chache, ninazo hapa bahasha chache, njoo uchukue bahasha yako. Unatamani kutoa kwenye bahasha, asante sana. Ninayo bahasha hapa chache. Hebu njoo uchukue, njoo uchukue, njoo uchukue. Asante. Asante sana. Mungu akubariki. Mwingine ambaye anataka kwenye bahasha, anataka bahasha, ambaye anataka bahasha, njoo uchukue bahasha, njoo uchukue bahasha. Njoo uchukue bahasha. Asante sana. Na wewe ambaye una bahasha, una sadaka yako mkononi, hebu ikamate hiyo sadaka. Nataka tuombe, nataka tuombe kwa sababu Mungu yuko hapa mtumishi.
Asante, chukua bahasha hii hapa. Mwingine kama una bahasha, naomba bahasha zingine, nipatie hapa bahasha zingine. Haleluya. Nipatie hapa bahasha nyingine. Kama kuna mtu mwingine amekosa bahasha, hebu njoo chukue. Njoo chukue bahasha, njoo chukue bahasha, njoo chukue bahasha. Kama kuna mtu anasema nataka bahasha, njoo chukue. Njoo chukue, iko hapa, iko hapa, iko hapa, iko hapa. Iko hapa bahasha. Hebu shika bahasha yako. Tulisema uandike maombi mangapi? Tulisema uandike maombi mangapi? Uandike maombi 7. Huyu Mungu wetu ni dhahiri. Kama haja kujibu, sema waleta watu kwa Yesu hapo waliokuja kuhubiri ni waongo. Haleluya. Lakini tunayemwamini huyu Yesu anajibu. Huyu Yesu ni hakika na tena ni amina. Ukimwamini katika hayo maombi yako 7, yaani hata tukifika mwakani Mungu anaweza akawa amekujibu hata matatu manne. Nenda kapige tiki ya kwamba ili ombi niliomba kwa Mungu na nimejibiwa. Hebu chukua bahasha yako, fumba macho. Fumba macho kwa njia ya bahasha yako. Alafu anza kutamka maneno ambayo unatamani Mungu afanye kwa ajili ya bahasha yako. Anza kutamka maneno, tamka maneno na mimi nitakuongoza hapo kwa dakika hizi chache. Chukua bahasha yako, chukua bahasha yako sasa. Anza kufumba macho, alafu anza kutamka maneno, anza kutamka maneno ambayo unatamani Mungu afanye. Alafu nyuma yangu kwa dakika hizi chache, dakika hizi chache, tamka maneno, tamka maneno, tamka maneno machache tu unapotaka kutoa hiyo bahasha, na mimi nitakuongoza maneno machache hapa mbele. Hebu sema, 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 sema kwa dakika chache, sema kwa dakika chache. Sema kwa dakika chache. Tamka nyuma yangu sasa, rudia maneno haya, sema Bwana Yesu, Bwana Yesu, nimesogea mbele zako toka siku ya kwanza tulipoanza mkutano huu.
Bwana Yesu, Bwana Yesu, nimesogea mbele zako toka siku ya kwanza tulipoanza mkutano huu.
Bwana Yesu, nimesikia kutoka kwako na nimeona ukitenda.
Bwana Yesu, nimesikia kutoka kwako nimeona ukitenda.
Bwana Yesu, nimesogea leo na sadaka yangu, na sadaka yangu hii.
Bwana Yesu, nimesogea leo Sadaka yangu.
Yesu, na maombi yangu haya 7 kwa jina la Yesu.
Yesu, maombi yangu haya Kwa jina la Ninajua wewe Mungu
Ninajua ya kwamba wewe Mungu ni Mungu dhahiri, ni Mungu unayejibu, ni Mungu unayetenda.
Mungu unayetenda.
Bwana Yesu, ninaleta maombi yangu haya, ninaomba Bwana ukanijibu kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Bwana Yesu, ninaleta maombi yangu Naomba Bwana
Bwana Yesu, usiniache kupitia maombi haya, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, ninatamka uponyaji, baraka, neema, kufunguliwa, kuwekwa huru, kuwa na amani, huzuni zote kuondoka, kuugua kote kuondoka ndani yangu kwa jina la Yesu.
Bwana usiniache
Bwana Yesu, ninakushukuru kwa sababu hutaniacha, kwa sababu hutaniacha katika jina la Yesu. Kwa dakika chache omba nasi tutakuombea. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, asante, asante kwa sababu ya neema yako, asante kwa sababu ya upendo wako, asante kwa sababu ya ukuu wako.
Tunakushukuru kwa ajili ya mahitaji haya Bwana ambayo watumishi wako Bwana wameyaleta mbele zako Bwana, wakiambatanisha na sadaka zako Bwana.
Baba, tunakushukuru kwa sababu watumishi wako Yesu kasimame, Yesu kathibitishe, Yesu kajidhihirishe katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Wengine ni watumishi wako Bwana ambao Baba wanachunga, ambao Baba ni wachungaji.
Baba, wewe ni Mungu ambaye wengine ni wachungaji, wanachunga mahali hapa.
Naomba Mungu wa mbinguni kupitia sadaka zao, kupitia sadaka zao, ukainue huduma zao, ukainue huduma zao, ukainue huduma zao, ukaongeza makanisa yao, ukaongeza makanisa Bwana, katika jina la Yesu.
Yesu kajidhihirishe kwa jina la Yesu, kwa damu ya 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 Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Yesu waongoze
Ninaita watu kutoka mashariki na magharibi na kaskazini na kusini, wakajae kwenye makanisa, wakajae kwenye makanisa wanayoyachunga, wakajae Bwana, ukawatendee Bwana, ukaonekanie Bwana, usinyamaze Jehova juu ya sadaka zao, usinyamaze Jehova juu ya sadaka hizi, sadaka zikanene mema, sadaka zikanene uzima, sadaka zikanene ukombozi, sadaka zikanene mamlaka.
kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Bwana Yesu kasimame, Yesu simama Bwana, Yesu simama kwa ajili yao, Yesu simama kwa ajili yao, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Bwana Yesu kasimame katika jina la Yesu, sadaka zikanene uponyaji na uzima kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo.
Ee Baba wa mbinguni, Ee Baba wa mbinguni, uwaonekanie Bwana, uwaonekanie Jehova, uwaonekanie Jehova.
Asante kwa sababu wewe ni mwema na mwaminifu katika jina la Yesu. Asante Roho Bwana, ukathibitishe katika jina la Yesu Kristo.
Wema yako Bwana, wema wako Bwana ushuke juu yao Bwana, usinyamaze Jehova juu ya sadaka hizi na mahitaji haya Bwana, katika jina la Yesu.
Asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Sasa ninaomba sadaka yako. Nimeagiza, kuna mtu nimeagiza, nimemwagiza mfuko kwapi? Haleluya. Hebu fanya haraka, fanya haraka, niletee mfuko. Ninaomba sadaka zetu. Naomba bahasha, bahasha, mpe bahasha. Mpe bahasha. Naomba sadaka zote sasa zilete hapa, ziweke tu hapa madhabahuni. Ziweke tu hapa, weka tu hapa, weka tu hapa madhabahuni, weka tu hapo, alafu nenda katulia. Alafu na wewe ambaye una sadaka ya kawaida, una bahasha, una bahasha, sogea hapa, sogea hapa, sogea hapa. Nataka tutamani tuombe na watu ya kwamba Mungu akawatetee. Una sadaka yako, sogea hapa, sogea hapa, sogea hapa, sogea hapa. Ule mfuko umekuja? Asante, asante, asante. Wekeni tu hapa. Asante, asante, asante. Mwingine hana bahasha, Ana sadaka yake ya kawaida, sogea tu hapa, sogea tu hapa, sogea tu hapa, sogea hapa. Tuombe na watu hao, alafu tuombe na watu wengine pia. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo nimemaliza mapema ili tumemaliza mapema ili tuombe na watu, ili tuombe na watu. Asante. Asante kwa ajili ya kwa ajili ya bahasha yako. Naomba mfuko, niliagiza mfuko unakuja. Fanya haraka, fanya haraka, fanya haraka. Asante. Mungu akubariki sana mama. Mungu akubariki, Mungu akubariki, Mungu akubariki. Asante. Hebu ziweke humo, ziweke humo sasa. Weka humo, weka humo. Weka humo hizi bahasha mashemasi, hizi bahasha ziweke humo, ziweke humo sasa. Haleluya. Yes. Naomba msaidiane hapa, walete watu kwa Yesu. Mwenyekiti, hebu saidia hizi bahasha ziingie kwenye hiyo mifuko. Una sadaka yako, hebu sogea hapa na sadaka yako. Shika sadaka yako, sogea hapa. Sogea hapa, naomba bahasha. Bahasha hii hapa. Hii hapa, kuna bahasha hii hapa. Una sadaka yako, sogea hapa, sogea hapa una sadaka yako. Sikia, sogea hapa. Sio sisi, lakini tunaongozwa tu. Sogea hapo na sadaka yako, sogea hapa, sogea hapa. Wewe ambaye una sadaka yako mkononi, huna bahasha, sogea hapa, sogea hapa, sogea hapa. Tunaomba hiki chombo cha sadaka kisogea hapa, kisogea hapa mbele, kisogea hapa. Chombo cha sadaka kisogea hapa. Una sadaka yako, sogea hapa, sogea hapa tuombe na wewe. Sogea hapa tuombe na wewe. Sogea hapa tuombe na wewe. Una sadaka yako, uko na bahasha, sogea hapa, sogea hapa. Sasa nakushangaa wewe kwenye bahasha upo na kwenye sadaka upo, tukuweke kwenye fungu gani? Sikiliza nikwambie, kama hutaki kung'ang'ana, Yakobo aling'ang'ana na baraka. Na kama wewe uko hapa hutaki kung'ang'ana, nakwambia ukweli. Nakwambia ukweli, nakwambia ukweli. Bwana asifiwe. Hebu nyosha mkono, nyosha, nyosha, nyosha tu mkono wako tuombe. Una sadaka yako, sogea tu hapa. Sogea hapa tuombe, sogea hapa tuombe. Sogea hapa tuombe, sogea hapa tuombe. Sogea hapa tuombe. Una sadaka yako, sogea hapa tuombe. Fumba macho, inua mkono wako juu. Inua mkono juu. Sema, Bwana Yesu, ninasogea kwako. Asante Yesu kwa sadaka hizi nazileta kwako. Wewe ni mfalme, Mungu mwenye nguvu. Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Ee Yesu, ee Yesu, nimesogea na sadaka yangu hii. Ee Bwana Yesu, ninaomba ukaondoe kila huzuni, kila kuugua kwenye maisha yangu, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Asante Yesu kwa sababu wewe ni Mungu unayeokoa, kwa jina la Yesu, amen. Karibu uweze kutoa sadaka yako. Karibu na wengine, kama na sadaka yako, karibu uweze kutoa hapa, karibu uweze kutoa hapa. Amen. Haleluya, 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 haleluya. Tuko hapa na tumekuja kuzileta habari njema. Sisi tunahitimisha, tunaondoka, lakini natamani niombe na watu jioni ya leo. Natamani tuombe na watu. Hebu askofu njoo hapa, waleta watu kwa Yesu, njoo hapa. Natamani tuombe na watu jioni ya leo. Tuombe na watu hao wa namna hii kadhaa. Bwana asifiwe. Wa namna hii kadhaa. Jana tuliomba na akina mama, lakini natamani leo pia akina mama wasogee hapa, tutaomba nao pamoja. Lakini kuna mtu mmoja yuko hapa anasema, ni kweli mimi nilikatiwa tamaa na ndugu zangu, walinikatia tamaa. Ni kweli mimi nilikuwa kwenye mazingira fulani. Au umekatiwa tamaa na ndugu zako, hawakujali, wamekuacha, ni kama wamekuacha, lakini acha tumekuletea huyu mwanaume Yesu amekuja hapa. Au wewe ni mara yako ya kwanza unasikia habari hizi, unasema namhitaji Yesu Bwana Mwokozi wa maisha yako. Inua mkono wako hapo ulipo na usogee hapa. Fanya haraka. Inua mkono wako hapo ulipo na usogee hapa. Sogea hapa dadangu. Sogea hapa. Wewe uliyeinua, sogea tu hapa. Sogea tu hapa. Usiogope. Inua tu, sogea, usiogope, usiogope, usiogope. Inua, sogea tu hapa, njoo. Njoo tu dada yangu, njoo, njoo, sogea tu hapa, sogea tu hapa. Unasema mimi nilikatiwa tamaa, au namhitaji Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Sogea tu hapa, sogea, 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 sogea. Sogea. Na wewe umesema matatizo na huzuni na kuugua zilikuwa kwenye maisha yako, lakini natamani leo Yesu aweze kukutetea na kukupigania. Sogea tu hapa, sogea tu hapa. Asante, asante, asante. Sogea tu hapa, sogea hapa, sogea hapa, sogea hapa. Sogea. Dadangu pale ameinua mkono au? Haleluya. Bwana asifiwe. Ninaomba basi, natamani niombe na watoto, niombe na watoto. Naomba watoto wote waje hapa. Watoto wote waje hapa. Natamani niombe na watoto. Watoto wote ninaomba walete hapa. Walete hapa watoto wote. Watoto wote, ninaomba watoto wote, hata kama uko naye tumboni mlete hapa. Hata kama wewe una mimba mlete hapa. Watoto wote walete hapa. Hata kama wewe ni mjamzito leta hapa watoto, leta hapa watoto. Walete hapa watoto wote. Alafu na wamama naomba msimame nyuma yao. Naomba msimame nyuma yao. Alafu niombe wa baba, naomba wa baba waje hapa. Wa baba tafadhali, wa baba wasogee hapa. Alafu naomba mchungaji wewe utaongea na wababa, omba na wababa. Naomba wababa mje hapa kwa sababu kuna jambo hili linasukumwa tuombe. Naomba watoto Wote walete hapa, lakini wamama msimame nyuma yao, msimame nyuma yao. Wababa tafadhali, ninaomba mkutane na mchungaji askofu hapa Kibuti. Wababa wote mkutane hapo, naomba mchungaji ongea nao kwa dakika chache, alafu muombe nao. Naomba wamama msimame nyuma yao, msimame nyuma ya watoto, msimame nyuma ya watoto, msimame nyuma ya watoto.